Wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, unayeishi ni wewe. Hakika wewe ni mtoshelevu, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mtakatifu. Haleluya Bwana, haleluya, tunakuabudu. Ora masaka rika ya baba baba baba.
Na kuabudu Bwana wastahili sifa, na kuabudu Bwana wastahili sifa, na kuabudu Bwana wastahili. Tunakupa utukufu, tunakupa utukufu Bwana, pokea utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu, tukufu na kuabudu Bwana. Tunakutukuza Mfalme wa amani, tunakubariki kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa uaminifu wako na ukuu wako na nguvu zako. Tunakurudishia wewe mwenyewe heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu, kwa maana unastahili. Wewe ni Mungu na hatuna Mungu mwingine kama wewe. Lihimidiwe jina lako e Bwana na kutukuzwa, libarikiwe na kuheshimiwa jina lako tangu sasa na hata milele. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakutukuza kwa fadhili zako na uaminifu wako na ukuu wako na nguvu zako e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, wala hatuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa kutupa nafasi hii ya kukuabudu na kukutukuza. Nasi tunajiweka chini ya mbawa zako tena. Tume Roho wako anene nasi tena jioni hii ya leo na mchana wa leo, sasa na ulivyopanga na kukusudia. Tuhudumie sana inavyokupendeza kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena tunapokaribia kuhitimisha somo letu.
La kufunguliwa kutoka malango, na tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi kwa mchana huu wa leo na kwa saa hii tena kwa ajili ya kuendelea na somo letu. Tutakachoenda kuangalia siku ya leo na kujifunza ni kufunguliwa kutoka kwenye lango la kabila. Kufunguliwa kutoka kwenye lango la kabila. Tumeshaangalia malango kadhaa. Tulianza na lango la mzaliwa wa kwanza, tukatembea nalo siku tatu mfululizo, tukaingia kwenye lango la viuno vya uzazi. Jana tuliangalia lango la tumbo la uzazi. Leo tunataka tuangalie lango la kabila. Haleluya, haleluya, haleluya. Na masomo haya yataanza kufanyiwa maombi kuanzia kesho. Kesho tutakuwa na muda mzuri wa kuomba, lakini pia Jumamosi tutakapohitimisha tutakuwa na maombi pia ya muda mrefu. Lakini lengo letu ni kwamba chochote tulichojifunza tukiweke kwenye matendo na kukifanyia kazi ili tuone yale mabadiliko ambayo tunatamani kuyaona katika maisha yetu. Kwa hiyo tutaangalia siku hii ya leo kufunguliwa kutoka lango la kabila. Na niliwaambia tangu juzi kwamba tuko hewani kwenye mitandao ya kijamii. Tunashukuru wale ambao wanatufuatilia, na kama una ndugu na watu ambao wanaweza kukufuatilia pia wanaweza kutufuatilia. Lakini haya masomo yako kwenye kurasa wetu wa Facebook, kwenye grupu la Watengeneza Boma, lakini pia yako pia kwenye channel ya Watengeneza Boma kwenye YouTube, Watengeneza Boma Channel au Watengeneza Boma TV. Unaweza ukaingia kule utapata masomo mengi ambayo nimefundisha maeneo mbalimbali, masomo ya muda mrefu kidogo. Kuna masomo ya madhabahu yako mle ndani na masomo mengine ambayo nimefundisha maeneo mbalimbali, utayakuta mle kwenye channel ya Watengeneza Boma TV. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube yako ukiandika tu Watengeneza Boma TV utakutana na hayo masomo na mambo mengine yanayoendelea huko. Lakini pia inawezekana wiki ijayo nitakuwa na muda wa mapumziko wa siku chache, naweza tukawa live pia kwenye hiyo channel kwa baadhi ya masomo ambayo Mungu atatujalia. Amen. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia mahali popote ulipo na ukaendelea kusikiliza. Haleluya. Kwa leo tunaangalia kufunguliwa kutoka lango la kabila. Pointi ya kwanza ni hii: kila kabila lina mwanzilishi wake, na mwanzilishi wa kabila ni lango la kabila. Kumbuka tafsiri tunayokwenda nayo inasema lango kama nafasi inayopitisha vitu vya ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, vitu vya ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kazi yake ni kupitisha. Na tulitazama malango mbalimbali. Yako malango ya ukoo, yako malango ya familia, yakiwemo ya wazaliwa wa kwanza. Mtoto yote wa kwanza ni lango. Lakini yako malango ya viuno vya uzazi, ndani yake imebeba vizazi vinne kama tulivyoangalia juzi. Yako malango ya tumbo la uzazi ambaye ndani yake linamtengeneza anayetakiwa kutoka atoke akiwa anafanana na ambavyo Mungu alikusudia. Na leo tunataka tuangalie lango la kabila, na kila kabila lina mwanzilishi wake, na mwanzilishi wa kabila ni lango la kabila. Kwa hiyo kila kabila lina mwanzilishi, na kama kila kabila lina mwanzilishi, maana yake kila kabila lina lango lilikotokea. Tumsifu Yesu Kristo. Ezekieli sura ya 26. Ezekieli sura ya 26 Mstari wa pili, Ezekieli 26 mstari wa pili anasema, mwanadamu, kwa sababu Tiro amesema juu ya Yerusalemu, yeye amevunjika, aliyekuwa lango la kabila za watu, amenigeukia, nitajazwa kwa kuwa sasa ameharibika. Anasema hivi, mwanadamu, kwa sababu Tiro amesema juu ya Yerusalemu, yeye amevunjika, aliyekuwa lango la makabila, lango la kabila za watu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno nalotaka ulione ni ile analosema yeye amevunjika, aliyekuwa lango la kabila za watu. Kwa hiyo alikuwa ni lango la kabila za watu. Kwa hiyo kabila za watu zina malango, na mojawapo ya lango au aliyefanyika kuwa lango la kabila za watu ni huyo ambaye anamzungumzia kwamba Tiro alikuwa ni mojawapo ya lango la kabila za watu. Ninachotaka uone kwenye mstari ni kwamba anasema amevunjika yeye aliyekuwa lango la kabila za watu. Kwa hiyo kabila zina lango. Tumsifu Yesu Kristo. Kabila za watu zina malango. La sivyo asingesema yeye aliyekuwa lango la kabila za watu. Lango la kabila za watu maanake nini? Pale penye chanzo ambacho kabila lilitokea, kabila lilipitia hapo likatokea likawa kabila fulani, limetoka ndani ya mtu fulani, maanake yule mtu amefanyika lango la kupitisha hilo kabila au lango la kuzaa hilo kabila. Kwa hiyo kila kabila unaloliona lina lango lilikotokea ambalo ni mwanzilishi wa hilo kabila. Haleluya, haleluya. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 14. Wafalme wa Pili, sorry, Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 13. Wafalme wa Pili 14 13.
Yehoashi mfalme wa Israeli akamtwaa Amazia mfalme wa Yuda
Akamtoa Amazia mfalme wa Yuda
mwanawe Yoashi mwana wa Ahazia huko Bethi Shemeshi.
mwanaye Yoashi mwana wa Azia,
Akaja Yerusalemu akavunjika ukuta, akauvunja ukuta wa Yerusalemu toka lango la Efraimu
akaja Yerusalemu, akauvunja ukuta toka lango la Efraim.
hata lango la pembeni mikono 400.
Anasema hata lango la Efraim na hata lango la pembeni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo Efraim kama mtu alikuwa lango. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Okay, hebu nenda Zekaria 14. Nataka nikuwekee huu msingi sababu ya mtiririko naotaka kwenda nao. Zekaria sura ya 14 mstari wa 10. Zekaria 14 mstari wa 10.
Zekaria sura ya 14 mstari wa 14.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Nchi yote ikageuzwa kuwa kama Araba,
Nchi yote ikageuzwa kuwa kama Araba.
toka Geba mpaka Rimoni upande wa kusini wa Yerusalemu, naye atainuliwa juu, atakaa mahali pake mwenyewe, toka lango la Benjamini mpaka mahali pa lango la kwanza mpaka lango la pembeni, tena toka mnara wa Hananeli mpaka mashinikizo ya mfalme.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema toka lango la Benjamini mpaka lango la pembeni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Shika vizuri majina haya mawili. Kuna lango linaitwa lango la Efraimu, na tunajua Efraimu ni mojawapo ya watoto wa Yakobo. Tuko pamoja? Alafu kuna lango linaitwa lango la Benjamini, na Benjamini tunajua ni mtoto mojawapo wa Yakobo. Kwa hiyo kuna lango lilikuwa linaitwa lango la Efraimu tulilolitazama kwenye Ezekieli, lakini kuna lango linaitwa lango la Benjamini tulilolitazama kwenye Zekaria. Kwa hiyo hawa watoto wa Yakobo wote wawili, Benjamin na Efraim, walikuwa ni malango. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Wote wawili walikuwa ni malango. Lakini kwa nini nimekuonyesha hayo majina mawili ya watoto wa Yakobo? Ninataka ujue kwamba watoto wa Yakobo walikuwa ni malango ambayo ndani yao walianzisha makabila ambayo ndani yake ilitoka taifa linaloitwa taifa la Israeli. Haleluya. Watoto 12 wa Yakobo walikuwa ni malango ambayo ndani yake yalizaa kabila ambalo ndani yake lilizaa taifa linaloitwa taifa la Israeli, lakini lilitokana na kabila 12, na hizo kabila 12 ni watoto wa mzee Yakobo, akiwemo Benjamini na Efraim. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mwanzo 49. Mwanzo sura 49 mstari wa kwanza na wa pili, alafu utasoma wa 28. Kujengea msingi taratibu. Mwanzo 49 1 na 2, alafu utasoma wa 28.
Mwanzo 49:1-2. Yakobo akawaita wanawe akasema,
Yakobo akawaita wanaye akasema,
kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo.
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo. Maanake ni kikao cha baba na watoto. Haleluya. Naomba unisikilize vizuri. Yakobo anasema nikusanyikieni enyi wana wa Yakobo. Maanake anaita watoto wake, anawaweka kikao, anasema nikusanyikieni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Endelea kusoma.
Sikieni Israeli baba yenu.
Msikilizeni Israeli baba yenu.
Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu.
Nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Alafu soma 28.
Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12. Na hao ndio aliowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki.
Haleluya.
Amina.
Si kama umeona nilichotaka uone. Anasema hivi mstari wa pili. Kusanyikeni mkansikie enyi wana wa Yakobo. Msikilizeni Israeli baba yenu. Sasa anaanza kuongea mtoto mmoja baada ya mwingine, anamtamkia. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Sasa ukiendelea kusoma unakuta anatamka mtoto mmoja baada ya nyingine. Yuda, ndugu zako watakusifu. Kwa unakuta kila mmoja anasema Zabuloni atakaa pwani ya bahari. Kila mtoto mmoja baba yake alitamka baraka juu yake. Haleluya.
Alitamka baraka juu yake. Alafu mstari wa 28 anasema hivi. Mstari wa 28 anasema hivi. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12. Na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao, na kumbariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani nataka uone? Nataka uone kwamba kikao kilianza kikiwa ni kikao cha baba na watoto 12. Lakini kikao kiliisha kikiwa ni kikao cha baba na makabila 12. Haleluya.
Amina.
Sijui kama umenielewa.
Amina.
Unaona, wakati anawaita anasema, nikusanyikieni enyi watoto wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu awaambie yatakayowapata. Kwa hiyo anaongea na watoto wa kwake, na walikuwa watoto 12. Na Biblia inasema akawatamkia kila mmoja mbaraka wake. Ndicho anachotuambia kwenye ule mstari wa 28, anasema aliwatamkia. Hizo ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao, na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake. Maana yake alimtamkia kila mtoto aina ya baraka inayotakiwa kuwa ndani yake. Alafu anasema hizo ndizo kabila 12 za Israeli ambazo baba yao aliwabariki. Kwa hiyo kabla hajawatamkia baraka walikuwa watoto. Alipomaliza kuwatamkia baraka kila mmoja kwa baraka yake, wakageuka kuwa makabila 12. Kikao kilianza kikiwa ni watoto 12, kimeisha wakiwa makabila 12. Kilichowabadilisha kutoka kuwa watoto kufanyika kuwa makabila ni kitu gani? Kilichowabadilisha kutoka kuwa watoto kufanyika kuwa malango ya makabila ni kitu gani? Baraka ambazo baba yao aliwatamkia kila mmoja kwa mbaraka wake ulimfanya kila mtoto akageuzwa kuwa chanzo cha kabila.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana kila kabila lina baraka yake. Kila kabila lina upako ulioko juu yake.
Amina.
Na unapoona kitu cha namna hiyo, usije ukafikiri ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kiroho ambacho kilianzia kwa Mungu, kwa sababu ndiye aliyetengeneza mfumo wa makabila na ndiye ambaye alianzisha vyanzo vya makabila 12 ndani ya Yakobo, ndani ya watoto wa Yakobo, na kila kabila akalipa mbaraka wake. Ndio maana kuna makabila wengine baraka zao na upako wako huko kwenye biashara. Akimaliza shule, akisoma, hajasoma, akiamka, akilala anawaza biashara, akitembea anawaza biashara, akiamka anawaza biashara, na akifanya lazima afanikiwe, kwa sababu kuna upako maalum juu yake.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine ukienda ni wafugaji. Unaenda kwa mtu unakuta kuwa na ng'ombe 500 ni kawaida, wakati kwingine akiwa nao watatu wanamtesa. Haleluya.
Amina.
Kuwa na ng'ombe, nilienda mahali fulani Morogoro, mbali kabisa, karibia na Maembe huko, kipindi fulani tulienda kwa Injili, tukaambiwa kuna mtu ana ng'ombe 3000 yuko pale. Kwa ndama wakizaa, kuna siku wanazaliwa mpaka ndama 10 kwa siku. Lakini kuna mahali ukienda ukimkuta mtu anao watatu, wanamtoa jasho. Kwa nini? Huyu ana upako maalum, kuna baraka iko juu yake, akifuga vinaongezeka, na mfumo wake ni ufugaji. Kuna wengine wana mfumo ni wakulima, kwamba unakuta nchi nzima pamoja na kutegemea watu wengine, lakini hao watu wana upako wa kulima juu yao, kwa namna ambavyo kulima kwao hawalimi kwa sababu Wanataka chakula, wanalima kwa sababu ni sehemu ya maisha yao na ni sehemu ya biashara ya maisha yao. Wanalisha nchi, wanahifadhi chakula cha nchi, lakini cheki kinakotokea hakitokei kila mahali, kuna mahali kinatokea.
Amina.
Lakini wengine wana eka tatu akiwa na eka mbili za kulima, ameridhika kwa sababu yeye anacholima, analima chakula cha kula Januari mpaka Disemba.
Nimemaliza.
Muda mwingine yote yuko kwenye biashara. Muda mwingine yote anafuga. Haleluya.
Amina.
Ninachojaribu kukuonyesha ni nini? Kwamba kila kabila lina mbaraka juu yake, na mbaraka wa kabila ndio utakaoakisi maisha ya hilo kabila litakavyokuwa, na kazi zake na mfumo wake na upako ulioko juu yake umekaa hivyo kwa namna hiyo.
Amina.
Ndio maana utakuta kuna mwingine akienda shule anawaza kukaa ofisini, kuna mwingine akienda shule anawaza kujitegemea, kuna mwingine akienda shule anataka alime vizuri, kuna mwingine akienda shule anaongeza ujuzi wa biashara. Kila mtu anatengenezeka kutokana na mazingira na upako ulioko juu yake. Unaweza akamaliza naye chuo ukamwambia kwa nini huombi ajira? Akamwambia mimi sikusoma kwa sababu ya ajira, nimesoma ili nijue namna ya kufanya biashara vizuri.
Amina.
Kwa nini? Ndio upako ulioko juu yake. Haleluya.
Amina.
Kuna makabila ukikutana na mtoto amemaliza la saba, mtashindana kwenye eneo lingine, lakini sio kwenye mahesabu ya biashara.
Shangazi.
Utatoka chuo kikuu na masters yako ya biashara, lakini ingia naye kwenye practice, anakuacha ukiwa na karatasi zako hapo, unaona anaenda tu. So yeye hahitaji kutumia sana karatasi, nature. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Inawezekana ukimuuliza maswali ya darasani anaweza asipatie sana, lakini ukimuuliza kwamba hiki unanunuaje na utauzaje na upate nini na kwa namna gani, hayo mahesabu yuko vizuri, hata kama hajui, hajasomea biashara, lakini anajua hiki nikinunua, nikienda nikiuza kitauzika, na nikinunua bei hii nikakiuza bei hii nitapata hiki. Ana uwezo ndani yake automatically kwamba ana uwezo wa kubuni na kufanya kitu na kikazaa matunda. Umkuti anaweza asitegemee sana hesabu za kwenye karatasi, lakini akili yake inampa kufanya. Kwa si kitu ambacho ni mtu anacho, ni kitu kiko ndani. Utakuta ameajiriwa lakini ana biashara. Utakuta yuko ofisini lakini huku nje ana biashara. Mwingine akipata kazi ofisini kamaliza, hata kuku hataki kufuga. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kila kabila lina baraka yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tabia ya kabila inatokana na mwanzilishi wa kabila. Tabia ya kabila inaweza ikatokana na mwanzilishi wa kabila. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yakobo akawaita wanawe akasema,
Yakobo akawaita wanaye akasema,
kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
kusanyikeni niwaambie atakaowapata siku za mwisho.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo. Msikilizeni Israeli baba yenu.
Sikilizeni Israeli baba yenu.
Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza,
Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza,
nguvu zangu na malimbuko na uweza wangu.
nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu.
Umewapita wengine kwa ukuu na nguvu.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
Basi usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
ukakitia unajisi.
ukakitia unajisi.
Alikipanda kitanda changu.
Alikipanda kitanda changu.
Simeoni.
Ishia tu hapo panatosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unasema kitu gani nataka uone? Anasema hivi, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Alafu anazungumza maneno magumu, anasema na sasa usiwe na nguvu tena, wala usiwe na ukuu tena, kwa maana ulikinajisi kitanda changu, ulikipandia kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema Rubeni akanyang'anywa ile baraka ya kuwa mzaliwa wa kwanza, ile haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza na kuwa na nguvu kuliko wengine na kuwa na matokeo kuliko wengine. Baba yake akamwambia usiwe na nguvu tena wala usiwe na uwezo tena, kwa maana ulikinajisi kitanda changu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Alafu unakuja kugundua baada ya kutamkia hayo maneno, na unagundua kabisa, nikuonyesha juzi kwamba kosa alilofanya Rubeni. Soma sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 30 1 mpaka 5.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu alikuzuia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha,
Yuko mjakazi wangu Bilha,
uingie kwake, ili kwamba azae juu ya magoti yangu,
uingie kwake, azae juu ya magoti yangu. Maanake baada ya huyu mama kukosa mtoto, akampa Yakobo mfanyakazi wake azae naye.
nami nipate uzao kwa yeye.
Nami nipate uzao kwa yeye.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Kuwa mkewe.
Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana. Nenda 35 22 alafu 25.
Sura.
Sura 35 mstari wa 22 na 25.
Ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye.
Ndiyo. Rubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye.
Israeli akasikia habari.
Israeli akasikia habari. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Okay, kitu gani nataka uone? Baada ya mke wa Yakobo kukosa mtoto, alikuwa na mjakazi anaitwa Bilha, akampa Yakobo akamwoa. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Akamwoa na akazaa naye watoto wawili. Lakini Biblia inasema wakati wanakaa eneo waliokuwa wanakaa, Rubeni mtoto wa kwanza wa Yakobo akaenda akalala na Bilha suria wa baba yake. Maana akaenda akalala na mama yake mdogo ambaye alikuwa anaitwa Bilha aliyezaa na baba yake, au mke mdogo wa baba yake. Na alipolala na yule mama ambaye ni mama yake mdogo, maana ni mke wa pili wa baba yake, alipolala naye Yakobo akapata habari. Alipopata habari, Yakobo akakasirika, na ndilo kosa ambalo lilimfanya Yakobo akamwambia Rubeni, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa nguvu na kwa uweza, lakini madamu ulinajisi kitanda changu, usiwe na nguvu tena, usiwe na uwezo tena. Alafu baada ya kumtamkia hayo, mstari wa 28 anasema hizi ndizo kabila 12 na Rubeni akiwemo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hizi ndizo kabila 12 za Israeli na Rubeni yuko ndani. Kwa naye kazaa kabila.
Alizaa kabila akiwa kwenye hali gani? Kanyang'anywa nguvu, kanyang'anywa uwezo, kanyang'anywa heshima ya kuwa mzaliwa wa kwanza, halafu ndani yake linatoka kabila. Haleluya, haleluya. Cheki chimbuko la hilo kabila ni kitu gani? Linatoka kabila ndani ya mtu ambaye baba yake amemtamkia maneno magumu kwa kulala na mama yake, anazaa kabila. Haleluya.
Amina.
Ndio maana nakwambia kuna tabia nyingine ziko ndani ya makabila ambazo hata ukipambana nazo kwa akili ya kawaida, usikae kwa mfumo wa hizo tabia, unajikuta unashindwa, kwa sababu si tabia umeitaka, ni tabia imetokea kwenye lango la kabila ulilotokea. Lango lako la kabila lilibeba roho gani? Lilibeba tabia gani? Waliotokea kwenye hilo lango na kufanyika kuwa hilo kabila, hiyo roho na hiyo tabia itawaandama.
Yesu tusaidie.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana kila kabila lina tabia yake sugu. Nenda kacheki ilikotokea kwenye lango la kabila. Nyingi zimetokea kwenye lango la kabila. Sasa huwezi ukapigana nayo kirahisi na ukashinda. So ni kitu kimetokea langoni. Kwa utafanya mambo mengine yote, lakini ikifika udhaifu wa tabia ya kabila lako umekwamia hapo. Na wakikuuliza sema sisi kabila letu ndivyo tulivyo. Haleluya. Lakini cheki hicho kitu kimetokea wapi? Kwa nini hilo kabila lina sifa ya namna hiyo? Kuna makabila mengine inategemea na sifa iliyoko ndani ya kabila lako. Kama ni sifa nzuri, maanake ilipita kwenye lango. Kama ni sifa mbaya, maanake ilipita kwenye lango. Inaweza ikawepo nzuri na mbaya kwa wakati mmoja, maanake lango lilipitisha vitu viwili kwa pamoja. Lilipitisha tabia nzuri, likapitisha tabia mbaya. Inategemea lango la hilo kabila lilipitisha kitu gani. Kuna mazingira mengine yako kwenye maisha ya mtu, lakini yanatokana na mfumo na maisha ya kabila lake, na inamtengenezea mpaka lifestyle yake, namna ambavyo anaishi. Ndio maana ilikuwa inafikia mahali mtu wa kabila hili hawezi akaoa mtu wa kabila hili, kwa hiyo sababu tabia hawawezi kwenda sawa. Kaangalia zilitokea wapi. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
So huko ndani kuna waka moto, kwa sababu wanajaribu kurekebishana. Kila mtu anajaribu kumrekebisha mwenzie kutokana na kabila, tabia ya kabila lake, bila kujua ni tabia ilipitia kwenye lango, ina mizizi. Haleluya.
Amina.
Na inafikia mahali anasema kabila hili usiolewe nalo, kabila hili usioe. Kwa nini wako hivi? Umewahi kujiuliza wamepata wapi hiyo tabia? Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo ninachotaka uone ni nini? Nataka ujue kwamba kabila lina lango na mwanzilishi wa kabila ni lango la kabila, na inategemea alianzisha hilo kabila. Cheki, hebu cheki Mwanzo 19:29 mpaka 30. Mwanzo 19:29 mpaka 30. Kuonyesha kitu kingine.
Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizozifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlima nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Unasoma Mwanzo ngapi?
Mwanzo 19.
Mstari wa ngapi? 29.
Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu,
Mungu akamkumbuka Ibrahimu,
akamtoa Lutu katika Maangamizi,
Akamtoa Lutu kwenye yale maangamizi.
alipoiangamiza miji hiyo
Alipoangamiza miji hiyo alikokaa Lutu.
aliyoikaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani
Lutu akatoka Soari akakaa mlimani
na binti zake wawili pamoja naye,
na binti zake wawili pamoja naye.
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Aliogopa kukaa katika Soari,
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
akakaa kwenye pango yeye na binti zake wawili.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Mkubwa akamwambia mdogo,
baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
baba yetu ni mzee, hakuna mwanaume kwenye nchi tulale naye kama ilivyo desturi ya dunia yote. Wako wana wasichana wawili na baba yao kwenye pango.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo
Tumnyeshe baba yetu mvinyo tukalale naye
tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
ili tupate watoto kutoka kwake. Ni mabinti wawili wa mzee Lutu wanawashauriana.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule.
Wakamnyesha mzee mvinyo usiku ule.
Akaondoka yule mkubwa akalala naye,
Mkubwa akaenda akalala naye.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Mzee hana habari kwamba binti amekuja na amelala naye na ameondoka. Yaani walimnyesha pombe kwa kiwango ambacho ameingia amelala naye na ameondoka, mzee hajui. Endelea kusoma.
Ikawa siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo,
Siku ya pili mkubwa akamwambia mdogo,
tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe ukamnyweshe mvinyo tena
jana nimelala na baba, tunyeshe mvinyo tena
usiku huu ukaingie ukalale naye.
usiku naye uende ukalale naye.
Akamnywesha tena baba yao mvinyo
Wakamnyesha tena baba yao mvinyo usiku ule,
usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye,
akaenda mdogo naye akalala naye.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Mzee hajui mtoto alipolala naye wala alipoondoka. Endelea kusoma.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao.
Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu.
Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu.
Huyu ndiye baba yao wa Moabu hata leo.
Huyo ndiye mwanzilishi wa kabila la Wamoabu mpaka leo.
Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita
Subiri, subiri kwanza. Huyo ndiye, huyo Moabi, huyo Moabi ndiye baba yao wa Moabu mpaka leo. Maanake ndiye baba wa kabila la Moabu unaloliona kwenye Biblia mpaka leo. Swali langu, cheki chanzo cha hilo kabila. Mzee kanyweshwa pombe kiasi kwamba amepoteza ufahamu, alafu mtoto wake wa kumzaa ameingia amelala naye, mimba imetungwa, mzee ni mlevi hajielewi, alafu ni mimba inayotungwa kati ya baba na mtoto. Kamezaliwa katoto pale, kamezaa kabila. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa ngoja nikuulize, hili kabila ukitaka kushughulikia roho ya uzinzi iliyowakamata unaanzia wapi? Fikiri ndio unapewa ushughulikie roho ya ulevi iliyoko ndani ya hilo kabila. Sio sala za kawaida, sio kitu cha kawaida kinachoweza kukashughulika na mazingira kama haya. Sababu huyu mtoto amezaliwa kwenye mazingira gani? Daudi jana alisema nalichukuliwa mimba katika hali ya uovu. Cheki mazingira ambayo huyu Moabu alizaliwa. Kazaliwa kwa baba na mwana, katokea yeye. Kwa hiyo anamuita babu na anamuita baba. Ndani yake amezaa kabila linaloita Moabu. Kwa hiyo kuna tabia nyingine tunazo katika makabila zimetokana na vyanzo vya hayo makabila. Na tunaposali kutaka kuondokana na hizo tabia inakuwa ni vigumu, kwa sababu yamkini hatujui Chanzo cha hizo tabia zimetokea wapi? Tunafikiri ni tabia tu tunazo, ni hali tu imenitokea, ni tabia tu imetokana na mtu mwenyewe, ni hali tu imempata mtu, lakini ni tabia iliyotokana na chanzo cha kabila. Ndio maana unakuta kabila hili lina tabia hii, kabila hili lina tabia hii, kabila hili lina tabia hii, na kuondokana nazo kunahitaji neema ya Mungu, kwa sababu kuna chanzo cha hiyo tabia ndani ya kabila. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninajaribu kuwa Mkristo mkamilifu, najaribu kuwa Mkristo mzuri, lakini kuna tabia zimenisonga. Nyingine ni za ukoo, nyingine ni za familia, lakini nyingine ni za kabila, kutokana na mahali nilikotokea, na zina vyanzo vyake. Malizia mstari.
Na yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami.
Yule mdogo naye akazaa mwana, akamwita jina lake Benami.
Huyu ndiye baba wa Amoni hata leo.
Huyo naye ni baba wa Waamoni mpaka leo. Maana na yeye alizaa kabila linaloitwa Waamoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kitu gani nataka ujue? Ninataka ujue kwamba kuna mambo ya kushughulikia kwenye vyanzo vya makabila yetu. Kuna mambo ya kushughulikia katika makabila tunakotokea. Kuna tabia, kuna mifumo ambayo lazima tushughulike nayo tunapotaka kuwa Wakristo halisi, tunapotaka kuwa watumishi halisi. Kuna mambo si tu kwenye familia, si tu kwenye ukoo. Wengi wamedili sana na mti wa ukoo na wamefanyia kazi sana mti wa ukoo, lakini hawajui ya kwamba kuna zaidi ya mti wa ukoo. Kuna tabia nyingine si za ukoo, ni za kabila, zinatokana na mfumo na chanzo cha kabila ulilotokea. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo unaposhughulika na hayo malango, na hasa lango la kabila, cheki aina ya tabia iliyoko ndani ya kabila unalotokea, na cheki hiyo tabia chanzo chake ni nini, imetokea wapi, hiyo tabia imezaliwa kutokea wapi. Kwa nini? Inaweza ikatoka kwenye chanzo cha taifa, cha kabila. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hebu soma Isaya 19:13. Isaya 19 mstari wa 13.
Isaya 19 mstari wa 13. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu,
Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu,
wakuu wa Nofu wamedanganyika,
wakuu wa Nofu wamedanganyika,
na hao walioa mawe ya pembeni,
wao walio mawe ya pembeni,
walio mawe ya pembeni ya kabila zake wameikosea Misri.
walio mawe ya pembeni ya kabila zake wameikosea Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kitu gani nataka ujue? Lango la kabila linaweza likafanya makosa ambayo yanaweza yakaleta matokeo kwa kabila lote. Lango la kabila linaweza kufanya makosa ambayo yanaweza yakaleta matokeo kwa kabila lote, lakini ni makosa yaliyofanyika kwenye lango la kabila, lakini cheki matokeo yake yanaweza yakaenda kwenye kabila lote. Ndiyo maana Yesu alipokuja kutukomboa alipita kwenye hayo maeneo ili kutukomboa na kutuweka huru kwenye hayo maeneo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 Na mstari wa 10.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Wanaimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
unastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kufungua mihuri zake,
kwa kuwa ulichinjwa
kwa kuwa ulichinjwa
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Sikiliza vizuri, kwa kuwa ulichinjwa na ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila na lugha
watu wa kila kabila na lugha
na jamaa na taifa,
na jamaa na taifa,
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Anasema unastahili kutoa hicho kitabu na kufungua mihuri yake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Kwa nini damu ya Yesu iende kwenye kila kabila? Ni kwa sababu kuna madhara yanaweza yakapata mtu kutokana na mfumo wa kabila. Anasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Kila kabila, maanake kabila lolote ambalo liko duniani. Lakini anasema na kila lugha, maanake lugha yoyote, kwa sababu kuna wengine ukiwatafuta kwenye kabila unaweza usiwapate, ya kwamba ni original kabila lao ni kabila lipi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Okay, kwa mfano Mnyakyusa kaoa Mchaga, wakizaa mtoto, huyu mtoto ni kabila gani? Mchaga na Mnyakyusa. Haleluya. Ni Mchaga na nani? Na Mnyakyusa. Huyu mtoto ambaye ni Mchaga na Mnyakyusa kaoa Mhehe, wakizaa mtoto, huyu mtoto ni kabila gani? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kuna namna ambayo ukimtafuta kwenye msingi wa kabila unaweza usipate ya hasa kabila lake original ni lipi. Ndio maana akasema na lugha. Kwa nini? Kwa sababu akikukosa kwenye kabila anakupata kwenye lugha unayotumia. Na jamaa, jamaa manake ukoo, na taifa. Sasa lango la taifa hatutapata muda wa kuongelea, lakini lipo lango la taifa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio maana kila taifa lina tabia yake. Kwa nini? Lango lake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Wakati tunasoma Uganda, wakati tunaenda Uganda masomoni, nilikuwa na rafiki yangu, tumetoka hapa wote hapa Dar, tukafika njia panda ya Kampala na tulikokuwa tunaelekea. Muda huo mabasi yakawa yameisha, tukapanda gari binafsi ya mtu. Wakati tunasimamisha kwa ajili ya kupanda ile gari, akatuuliza naenda wapi? Tukamweleza ni mbali kidogo, mahali pa masaa kama 4 hivi. Akauliza mmetoka wapi? Tukamwambia Tanzania. Akafungua mlango tukaingia. Akauliza nyinyi wa Tanzania? Akamwambia ndio. Akasema mngekuwa tofauti na Watanzania msingewabeba. Kwa tukaanza kuongea kwenye gari. Akasema unajua Tanzania bwana, kwanza ni watu wa karibu sana, alafu wana upendo na undugu wa dhati. Anaongea hivyo. Alafu anasema shida ya Watanzania wote ni polisi. Haleluya.
Amina.
Wote ni polisi. Tukamuuliza kwa nini? Anasema ukienda mahali pengine ukiuliza na mtafuta John, anakwambia kwake pale. Ila ukienda kwa Mtanzania Ukasema namtafuta John, atakuuliza unamfahamu? Ndiyo namfahamu. Unafahamu anakokaa? Alikwambia anakaa wapi? Kwa hiyo anaweza akakuuliza maswali matano kabla hajakujibu ulichouliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa ile iko kwenye damu, amesoma hajasoma, ndivyo walivyo. Sasa wote ni wapelelezi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa unajua unaweza ukawa na kitu ambacho wewe hujui. Tukaanza kuangalia na mwenzangu tukaanza kushangaa. Haleluya.
Amina.
Lakini nachotaka ujue nini? Kuna aina ya tabia ambazo kila taifa linalo na linatambulisha hilo taifa. Ndio maana kuna kila taifa lina sifa yake, na Tanzania ina sifa zake nyingi, kwa namna ambavyo ukienda mahali ukasema mimi ni Mtanzania, unapokelewa kutokana na sifa ulizonazo, lakini zimetengenezwa kwenye mfumo wa taifa kupitia lango la taifa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama lango la taifa alikuwa mwalimu, haleluya, uwe na uhakika na watakaotengeneza watakuwa na mfumo wa staili hiyo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kitu gani nataka nikuonyeshe? Kuna tabia. Kuna nini?
Tabia.
Tabia ambazo tunatoka nazo kwenye malango, na tunahitaji Mungu atusaidie tuweze kuzishughulikia kesho na Jumamosi. Amen.
Amina.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tumtolee Mungu, tujiandae kwa ajili ya ibada iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema na upendo wako na uaminifu na fadhili na ukuu wako na huruma yako. Asante kwa sababu wewe peke yako ni Mungu na hatuna Mungu anayefanana na wewe. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa kwa sababu wewe peke yako unastahili. Asante kwa sadaka hii tunakutolea. Tunaomba uipokee e Bwana na kuibariki, na upokee mioyo yetu, na zaidi ya yote Mungu tuwezeshe kushughulikia tabia na mifumo tuliyotoka nao kwenye malango tuliyotokea, ili tuweze kuwa huru na kukutumikia katika roho na kweli. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amen. Toa sadaka yako, tuna muda mchache. Wale ambao wanatusikiliza kwenye mtandao, tutakuwa tena hewani kesho na kesho kutwa kuanzia saa 10 jioni. Tutajiandaa kwa ajili ya ibada iliyoko mbele yetu. Karibu kwa ajili ya sadaka.